Karibu Tuzo Online.
Ni siku ya tatu toka klabu ya Simba ianze kushusha vifaa. Jana walipiga treble, juzi wakatambulisha mwamba na leo wametambulisha mwamba wa kugawanya bahari. Anaitwa Aubin Kramo kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Mashabiki wa Simba wao wanalizungumziaje hili na wanamuonaje mwamba huyu ambaye wamemuongeza kwenye kikosi chao? Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale na hapa tupo na shabiki wa Simba ambaye ataenda kujitambulisha na kuelezea furaha yake ya kile ambacho kimetokea kwa mnyama. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Majina?
Na jina naitwa Mashaka Lugoma, shabiki wa Simba.
Kama mnyonge mnyonge.
Hakuna unyonge. Unajua umeme ulikatika hapo kati, si unajua tena. Kwa hiyo umerudi kidogo sasa hivi kwa ajili yako ili mambo yaende sawa.
Lakini huyu si mtu wa mbele kule, sio mkata umeme.
Hajakata umeme lakini atakata umeme, atakatia upande wao. Umeme utakatikia kwao kule. Jana shambulia kwao, ina maana kwao kule ndo patakatika, alafu sisi mambo yanatuendea.
Aubin Kramo.
Aubin Kramo Kwame AKK. Ni bonge moja la usajili ambalo timu yetu imeweza kufanya na tuna matarajio makubwa kwa sababu namba haziongopi. Tumeweza kuona aliyofanya kwenye timu yake ambayo alikuwepo ya ASEC Mimosas, magoli 4 kwenye CAF Confederation ni sio kitu cha kawaida, kwa sababu ukiangalia tofauti yake na top scorer ni tofauti ya magoli 3 mpaka 4, kwa sababu magoli 4 top scorer tunazungumzia amepata magoli 7. Ina maana ni aina gani ya mchezaji ambaye tunaweza kumzungumzia kwa sababu Fiston Kalala Mayele inafahamika, sio ni mwamba kwa upande wao, lakini na sisi ili kuweka mambo sawa tumeleta mwamba kwa upande wetu.
Top scorer, lakini unamjua
USM Alger ndio wameweza kuwa mabingwa. Kabla kwenda kuwa mabingwa, ina maana walikutana na ASEC Mimosas, kwa sababu ASEC Mimosas walikuwa na huyu mtu ambaye tunamzungumzia leo sisi ambaye tumemshusha. Waliweza kukaza kwa upande wao, hawakufanikiwa, lakini sisi tumeona kwao kuna kitu ASEC Mimosas, tukamchukua AKK Aubin Kramo Kwame, anakuja kutufanyia shughuli pale kati, na mambo nadhani atatuendea kama vile sisi tunahitaji mashabiki wa Simba na viongozi pia tunaona wamefanya kitu poa sana kwa msimu huu ambao unaelekea kwanza.
Ni kama vile mmeenda kumchukua Aziz Ki aliyekuwa bora kwa msimu huu pale ASEC, mmewalipa wananchi.
Hatufanyi usajili kwa malipizo. Sisi hatufanyi usajili kwa malipizo, sisi hatujaenda kuchukua Aziz Ki. Sisi tumeenda kumchukua Aubin Kramo Kwame, mchezaji inverted winger ambaye anaweza kucheza winga zote, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto, na mambo yakituzidia anaweza kufiga katikati pale namba 10 na mambo yakatuendea sawa. Hatujaenda kulipa wananchi, ila sisi tumechukua, tumesajili kama timu yetu ili kuweza kuisaidia timu yetu kwenye michuano inayokuja, hususan michuano ya kimataifa.
Hata Okra alikuwa hivi hivi, alikuwa ni winga anakimbia kweli kweli, lakini mmemwacha.
Tumemwacha kwa sababu tumeona kile ambacho unajua usajili una pande mbili. Unaweza kumsajili akafaulu na unaweza kumsajili akafeli. Lakini sisi kwa huyu Okra amekuja kwa nafasi yake, ameonesha kitu alichokuwa nacho, na kwa bahati mbaya hakuweza kutimiza kile ambacho matarajio ya wengi tuliokuwa nayo juu yake kuwa nayo. Kwa hiyo huyu amekuja, anakuja kwa nafasi yake na ni mchezaji mwingine na anacheza nafasi ambayo Okra alikuwa anacheza, lakini yeye ni mtu mwingine ambaye tunatarajia kwa jinsi scouting iliyofanyika na viongozi wamemuona, ina maana kuna kitu amekiona cha ziada ambacho yeye anaweza kuisaidia timu ya Simba. Kwa hiyo kwa kuwa ameshasajiliwa leo hii, ina maana sisi tupo tayari kumpokea kama mashabiki. Tunasubiri sasa yeye atuoneshe kile ambacho ako nacho ndani ya kiwanja.
Kwani huyu anaenda kumtia benchi nani pale? Kwa unavyokiona kikosi chako, kuna Chama, Saido, Sako, Kibu, ONANA mmemtangaza, na huyu naye anaenda kukaa kwenye nafasi ya nani?
Huyu anakaa nafasi yoyote pale mbele, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliokopo pale mbele huwezi kusema moja kwa moja nani anatoka nani anaingia, kwa sababu kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake yeye. Lakini kama mchezaji ambaye yupo hivi sasa Simba anajua kabisa yeye ni Kibu Denis, yeye ni Moses Phiri ambaye sometimes anatokea pembeni, yeye ni Peter Banda, yeye ni Sako. Anajua kabisa kuna mtu ameongezeka. Wewe Essomba ONANA umesajiliwa juzi, lakini leo hii unasikia kabisa kuna mwingine mchezaji ambaye ametoka nje ya nchi, nje ya taifa ambalo wewe unakuja. Kuna kitu anakuja kukiongeza, na maana wewe mwenyewe unajua kabisa pale mbele tupo zaidi ya watu 5 mpaka 6, lakini timu inatakiwa icheze na watu 11. Ina maana sasa jitihada binafsi ambazo yeye mchezaji atakuwa nazo na wale ambao atakaowakuta nini wanacho ili kuweza kumshawishi mwalimu kuelekea kwenye first 11 ya mwalimu kuingia moja kwa moja. Lakini hicho ni kitu ambacho kinaweza kumpa uwanda mpana mwalimu pia ya kujivunia kwamba akiwa na watu bora ambao wote wanawiana, wana ratio nzuri ya performance, ina maana ni moja kwa moja yeye anakuwa na machaguo zaidi. Hata kama mmoja atakosekana, ina maana haumizi kichwa sana, anajua kabisa na atakaye kuja ku replace ile nafasi, ina maana anajua kabisa anapata kile kitu ambacho yule anayekosekana alikuwa nacho au zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni jitihada ya yeye na Aubin kuonesha kwamba nini anacho, na pia kulingana na wachezaji wengine ambao wako pale nini wanacho, ili kuweza kumpa favor mwalimu kufanya machaguo zaidi.
Kwa aina ya kikosi Simba ambacho mnacho, ni kweli mlikuwa mna uhitaji wa kuendelea kujaza wachezaji wa aina hiyo kwenye kikosi chenu?
Ukizungumzia kwa sababu kuna sajili zimefanyika kwenye eneo lile, hususan kama unazungumzia Peter Banda na Pape Ousmane Sakho. Peter Banda unaweza ukampa excuse ya majeraha ambayo alikuwa anapata mara kwa mara. Na Moses Phiri pia alikuja kama namba 9, lakini alikuwa na uwezo wa kucheza nafasi za pembeni. Naye mnaona kuna kitu alikuwa ameonyesha, lakini majeruhi pia yakamkumba. Pape Ousmane Sakho ndo alikuwa anapata nafasi muda mwingi, lakini kuna muda kama anaonyesha kitu ambacho kwa timu naona kama ana let down hivi, kwa sababu timu inapomhitaji yeye kama hapatikani. Lakini kwa maingizo haya mapya ni wazi kabisa viongozi wameweza kuona kwamba kuna haja ya kufanya kitu ambacho ni zaidi endapo hawa wanakosekana. Kina Kibu Dennis ambaye ame dakika za mwisho hapo kwenye mwisho wa msimu ameweza kuonesha kwa ana kitu fulani. Kwa hiyo anapokuja wachezaji hawa ambao kwenye eneo la ushambuliaji kule juu kuna kitu anaweza kukiongeza, kwa sababu huwezi kutegemea tu wachezaji hawa hawa hawa, lakini unapokuwa na machaguo mengi zaidi, ina maana wewe mwalimu inakupa yani ile machaguo mengi kwamba kichwa unaumiza kichwa, lakini huku unapata amani kwamba yes, na watu wengi kwenye eneo hili na wana nguvu na wanaweza kunipambania. Kwa hiyo usajili wake ni wazi kabisa kuna kitu anaweza kwenda kukiongeza ndani ya timu, na mwalimu pia anaweza kupata na machaguo ya mara kwa mara kujua nani aingie, nani asubiri.
Kabla ya kumtangaza kwenye peji za Simba walikuwa wanasema wanaleta mtu wa kulipua na kushtua dunia, na Ahmed Ally amekuwa akitamba kweli kweli, lakini watani wanaona kama hawajashtuka hivi.
Kushtuka au kutokushtuka ni wao sasa, kwa sababu sisi tulichokitarajia na tulichokihitaji ni mchezaji wa quality hiyo ya juu, na sisi na kwa kiasi kikubwa basi tumempata huyo mchezaji. Wao kama hawajashtuka, hilo sasa ni jukumu lao wao. Kwa nini hawajashtuka au kwa nini wameshtuka watajua, ila najua wameshtuka kwa sababu mshabiki wa Yanga yoyote hawezi kuonesha kwamba Simba wameleta kitu. Lazima waongelee tumboni, lazima waongelee kimoyomoyo, lakini najua kuna kitu
Waongelee tumboni wananchi.
Kabisa wanajua kabisa, kwa sababu sisi tulishaonesha kitu kwenye misimu minne iliyopita, wao wakaja waka take over hapa kati. Kwa hiyo na wao wanaangalia kwamba msimu huu tumewaweza misimu miwili tumewaweza watani. Kwa hiyo wanaumiza kichwa, wanasema mtani sasa anajipanga kurudi kwenye zama zake. Kwa hiyo huu usajili ambao sisi Simba tunaufanya hivi sasa kuna vitu vina kliki vichwani mwao ambavyo kwa kiasi kikubwa hawezi kuviweka wazi mbele ya media au mbele ya mashabiki wa Simba. Lazima waongelee tumboni, wanajua kabisa yes, ni mchezaji wa aina gani ambaye sisi tumemleta, ni mchezaji wa quality ipi, hilo wanajua liko wazi, lakini hawawezi kusema.
Nasema wana mashine hiyo namba 6 inayokuja hiyo, anaweza akacheza peke yake na timu ikashinda.
Haijawahi kutokea duniani kote, labda wao ndo wafanye hicho kitu, lakini hicho kitu hakipo na hakitoweza kutokea. Mchezaji lazima apate wenzake wacheze, na kwa sababu wanasema kuna jezi namba 6, watu wanasubiria mchezaji atavaa jezi namba 6. Tunasubiria kwa sababu mwisho wa siku utapiga kelele kwenye vyombo vya habari, utapiga kelele mtaani, mwisho wa siku mchezaji atasajiliwa na atakuja hapa, tutamuona. Atakuwa wa namna gani sisi tutamuona, kwa sababu wamekuja wengi kwa kelele nyingi na wameweza kufeli. Kwa hiyo huyo anayepigiwa kelele tunamsubiri aje, tutamuona, kwa sababu ligi wanaoshiriki wao ndio tunaoshiriki sisi, na michuano ya kimataifa ambayo wao wapo na sisi tupo huko huko, tutakutana.
Na kwa kile ambacho wamekifanya kwa hii misimu miwili, bila shaka na nyinyi mmejifunza, mnataka mkifanye kwa msimu huu.
Sisi tumejifunza kwa nafasi yetu, kwa sababu wao walijifunza kupitia sisi kwenye misimu ile minne ambayo sisi tulikuwa tumedominate.
Sasa na nyinyi ndio mmeshindwa hapo kati, wamekuja wao.
Sisi wao wamekuja, lakini sisi hatuna cha kujifunza kupitia kwao, lakini sisi tumejifunza kutokana na sisi wenyewe jinsi tulivyofeli. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi wapi tumefeli na tunajirekebisha hivi sasa, tunauendea msimu unaokuja kwa nguvu nyingine zaidi ya ile misimu minne ambayo tulioipita tukiwa bora zaidi.
Fika fainali yao ya Confederation.
Ehe, na sisi tumefika robo fainali za klabu bingwa takriban 3-4 ambazo wao pia hawakuzifika.
Ndio maana wanaita wa mwaka robo robo, yani nyinyi kila mwaka mnaishia robo.
Robo, sawa ni robo, lakini robo ya nini?
Champions League.
Ehe, robo ya Champions League ambayo wao ukitafuta shabiki yote wa Yanga hapo muulize lini ameifikia robo finali ya Champions League, akikupa jibu la kwamba kwenye miaka ya 2000 hivi njoo uchukue zawadi kutoka kwangu.
Mna jeuri sana.
Hatuna jeuri, ni uwezo tu ambao tumeonyesha ndani ya misimu hii.
Bwana, mwisho mwisho tumalizie. Umeona uzi ule wa mtani ukivaa hata wewe unakupendeza?
Swala la uzi ni waachie wao kwa sababu ni uzi wao. Mimi nasubiri uzi wa kwangu na mimi nitinge nao. Yes, wao wanasema ni mzuri kwa upande wao. Wao wanaona vizuri ni mzuri kwa sababu ni wa kwao na watavaa wao. Mimi nasubiri uzi wangu na naamini utakuwa bora na mimi nitavaa uzi wangu.
Kwani wewe hujaupenda?
Sijaupenda kwa sababu sio wa kwangu. Mimi napenda vya kwangu.
Lakini kizuri si kinaonekana tu.
Kinaonekana ndio, lakini kinaonekana kwa upande wao, lakini kizuri changu mimi nakisubiri.
Wewe bado kabisa hujaona chochote.
Sijaona chochote, nisiseme sijaona chochote. Nimeona jezi za Yanga mpya ambazo wamezindua, nimeziona.
Sio jezi za Yanga nzuri.
Hizo nzuri umesema wewe.